Yo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii, yani hapa naongelea Instagram, TikTok, kote Facebook, unaweza kunipata kama bin_Yusuf23. Lakini jambo lenyewe ni kwamba hiyo ni backup account yangu, au sio? Official account yangu unaweza kunipata kama Aisanofa_23, AYSANOFA_23. Sasa jambo ambalo nilokuwa nalo mezani leo ni jambo linalomuhusu Anko T pamoja na Niffer. Wote ni wafanya biashara wakubwa tu na ni watu ambao wana wafuasi wengi sana. Kwa upande wa kila mtu kwa upande wake wa masuala ya vipodozi na makorokoro mengine yote, wamekuwa wakiwa na wafuasi wengi sana. Sasa kitu ambacho kilichoenda ku happen ni kwamba wawili hao wamekorofishana, tena wamekorofishana kweli kweli, na tena wamenyanyuliana maneno, wametupiana maneno mitandaoni hivi, huyu na huyu kamrushia huyu, huyu kamrushia huyu maneno. Yani ilikuwa varangati. Weekend ilikuwa ni ngumu sana, weekend ilikuwa ni ndefu sana kwa upande wa wale watu ambao wanaangalia, wanapendelea kuwafuatilia wawili hawa. Walikuwa wakitupiana maneno, huyu akifungua siri za huyu na huyu akifungua siri za huyu, na wengine wakafikia stage ya kusema kwamba Niffer ni msichana ambaye anapenda sana kuonewa na ni fighter, anahangaika sana na kuweza kufanikisha biashara zake ziweze kufika mbali, lakini watu wamekuwa wakipenda sana kumpiga vita na kutaka kumrudisha nyuma. Lakini ukweli ni kwamba katika kufanya kitu chochote lazima kutakuwa kuna mikono ya watu kutaka kukurudisha nyuma. Hiyo iko hivyo, haiwezi kufichika. Lazima kutakuwa kuna vikwazo hapa na pale ili kuweza kufanikisha kukurudisha nyuma, lakini Mwenyezi Mungu anaendelea kukusimamia na unaendelea kufika mbali. Sasa nitaweka baadhi ya clips ambazo Anko T alikuwa akimkanya Niffer kwamba asitumie vipodozi vyake, sijui lip shine zake, kitu kama hivi, lakini pia nitaweka clips za Niffer ambazo akiongelea masuala mazima hayo, yeye kuweza kutaka kurudishwa nyuma, lakini pia ameonekana moja kati ya wambea hapa mjini walimposti Niffer akilia kwa Mungu akimuomba Mwenyezi Mungu amsaidie kwa sababu haya majaribu yamekuwa ni mengi kwa upande wake yeye na anashindwa kufanikisha kile ambacho anachotaka kufikia au malengo. Kila mtu ana malengo yake. Sasa unaweza ukaona vita anazopigwa kwa upande wake yeye anaona kwamba ni bora amrudie Mwenyezi Mungu. So nitakuwekea clip zote utaweza kusikiliza, then we will come back and finish.
Sasa nataka niwapeni story ya mwanadada mmoja ambaye ameniingia maungoni. Hii ni mara ya pili kama sio mara ya tatu. Na mimi sinaga kawaida ya kumwacha mtu hivyo. Akija chini nampepea, akija kati na mkanda, akija kwa juu na mdaka. Hiyo ndo desturi yangu. Sijawahi kupita njia nikamwambia hapa ukienda hapa usiende au ukipita huku usirudi. Maana sina mdudu anaoitwa kiogope. Upo, mwambie mwenzako, mwambie mwenzie mimi sina mdudu anaitwa kiogope. Halo, ameniita nimeitika na niko hapa kukugea wewe show. Hiyo nimewagaia ya uwanja, show haijaanza. Niuliza, huyu dada amenunua kweli hiyo nywele? Nikamwambia huyu dada hakununua kweli hiyo nywele. Hakununua nywele lakini ndo ameposta amesema kesho atakuja. Basi yule dada akaniambia, huyo sidhani, huyo anapenda. Mimi na mdomo wangu wote, lakini mimi kwa watu zangu wa karibu, baby, mimi kwetu nimefundishwa adabu na silka ya kujua huyu ni mtu mzima, nina silka ya kujua huyu mwanamke anaheshimiwa vipi. Lakini mimi ukiona mtu nakuja kumalizana naye, mimi simtaki tena kwenye maisha yangu. Lakini pia tatu na nne, sitaki mtu anoniletea mimi mapicha picha. Unanipata mzeni au nipate mzeni? Unabidi unipate mzeni sasa. Kama unipate mzeni inabidi useme. Unatakiwa useme na kupata mzeni chini hapo. Basi ndio hiyo shughuli ikaenda. Tumetoka hapo, hiyo issue ikapita, hakuja kununua nywele wala hakufanyika kitu chochote, nikaelewa. Tuje juzi. Juzi wapenzi, mimi kipindi nazindua lip gloss zangu nilikuwa niko China. Nimezindua zile lip gloss kwa kuomba hivyo Mwenyezi Mungu. Jamani, sisi ni vijana wadogo, tunatoka kwenye familia maskini na tunapoleta product yoyote mjini tunakuwa tunahusisha na Mwenyezi Mungu na tunatafuta support kwa mtu yoyote yule. Mimi the time nazindua Lux by Mwali koma kuona, mwali koma kugusa chochote kinachoitwa cha kwangu, maana yake kitakuparia. Nimekukomesha mara hano, upo? Nimekukomesha mara tatu. Koma kuona, koma kusikia, koma kugusa, kitakutetemesha. Hao wadada watu wazima wanaochezana nao ni hao, na nilikuwa nawajua wote hao wanakuwa wanakuonea, kumbe hawana lolote. Roho mbaya unayo wewe. Wanakwambia mbaya ndo huyu hapa. Hey! Na wako vile vile, na wako vile vile. Sijui unanielewa vizuri. Hauwezi kusupport ulikuja nini juu juu.
Umekaa na product zangu ndani ya mwezi, unakuja kuzirudisha tu umekosa wateja. Hakuna hata siku moja uliofanya, oh, hii product iko hapa jamani, mje kununua, usifanye tangazo. Mimi nimalize PC 10,000, wewe ushinde kumaliza PC 200, ila ulijua ukiziuza wewe mimi nitapata. Malaya, mimi huko nimevuka baby. Mimi laki si pesa milioni inasaidia. Afu mimi maskini jeuri ndio. Na mimi kwanza umaskini, sema sasa sijitie jini baya mimi. Apu, sina jini hilo mimi. Mimi mchezo huu siigizi baby. Upo. Hey! Kama unajua naigiza baby, huko nimefunga. Ndio maana nenda kapime siku ya meta za dukani kwako, alafu uje uongee na mimi. Sifungui vitu kwa miemko, sifungui vitu kwa sababu nionekane ninacho, sifanyi biashara kwa sababu nionekane mfanya biashara. Mimi nafanya biashara inaonegea mchezo. Upo dadangu. Nataka nikutwishe wewe kijeba. Oh, ndio maana kutwa unakuwa unagombana na mtu. Huyu alikusaidia kwa mbaya wako, yule alikusaidia alikuwa mbaya wako, basi ubaya unao wewe. Na mimi niko hapa leo kwa ajili ya kukufundisha wewe Katenge bro, nikwambie hivi, roho mbaya haijengi. Roho mbaya baby inabomoa. Na maadhila hamna hata hisani ya mkumbuki bibi mnayatemea chini. Hey, wewe aokote. Bwana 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 wa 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 wa. Oh, si yule Ramzeni. Mwambie akwambie aliyokufunda baby alikukosea. Na mimi nipo hapa na kuelezea nyeupe inang'aa, nyeupe inametameta. Ubaya baby haurudi mara mbili. Na hao watu unaokuwa unaligia sijui una influence sijui una kitu. Baby influence una. Maana yake ungekuwa na influence nitakuwa nikitembea kwenye mabango yangu Dar es Salaam, nikuta kuna bango moja umeweka watu wanatangaza sigara unayo. Wote tupo baby, tukiamka unaposti kikoi na posti kikoi. Umeposti mafuta niko busy na nywele. Kwa hiyo wote tunakula kwa upside ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu akujalia kutolee. Nataka kuwa wakala Dodoma, nataka kuwa wakala Dar, nataka si kuwa wakala na wapi. Nikamwambia sawa, asante sana dadangu kwa support. Ule usiku nika screenshot na nili yake. Mimi sio mchoyo wa fadhila. Sijaumbiwa hiyo tabia. Halo upo eh. Nikamposti asante dada yangu kwa support hivyo, ndio mtu wa kwanza. Zikaenda ikaeka za glossy, tukaingia tukatoka, tukaja tukamaliza, tukatoka tukaingia mpaka mimi nimerudi Tanzania. Mungu arudi, gloss zilichelewa kwa sababu mzigo unapotuma kuna mambo mengi kwenye cargo hizo. Mzigo ukachelewa lakini ukafika baada ya wiki. Nikatoa gloss kwa nakumbuka mimi kipindi naziuza kwa mawakala, mashahidi mawakala zangu hapo watakuwepo. Walinipigia wakanambia kila wakala alilipa hela. Hakuna wakala asiyolipa hela. Kasolo yeye hakulipa. Hapo mbele nitaenda kupiga nyimbo Kasolo yeye. Yeye ni wa namna gani, una moyo wa peke yako ndugu yangu uelewe. Wakilaya wote wanakuvizia utoke. Hiyo nyimbo itapiga mbele. Sio mwana vizuri. Nilipofika Dar es Salaam nimefika nikamaliza, nikaona binadamu tuna roho ya kugafirika. Labda huyu aligafirika hakulipia, lakini pia siwezi kumnyima mzigo wake. Nikachukua ule mzigo hakiwa hajaulipia nikauweka pembeni. Nikatoa mzigo wote uliolipiwa, which ukaisha. Ukaisha, wateja mawakala wakapata. Haya, mimi nikabakia na pisi chache za kuweka dukani. Ndugu zangu, hiyo wiki niliyorudi nikawa na busy ya kufanya shoot za nini, nika launch, nikamwalika kwenye launch. Hakuja, akaja basi nini, akaniuliza hadi nielekeze na vaaje. Nikamuelekeza akufanyaje hivyo. Hakuja, nikapotezea. Mtu anakuwa na mambo mengi. Ujue kuattend party ya mtu, hauwezi kumchukia mtu kwa nini hakuja kwenye party yako, kwa sababu kila mtu anakuwa na process zake. Mwingine anakuwa la busy, na sisi ni vijana tunahangaika. Siwezi nikachukua kama mada ya kuja kwenye party. Mimi party yangu ilikuwa na watu ngoja hadi wengine nilishindwa kuwalisha. Okay. Hakuja. Nikashangaa kitu kimoja. Mimi na wewe tukiwa tunachati kila siku, lakini nikutumie DM message almost wiki mbili, jambo letu ile hapo hapo tutakuwa tunaongea. Nikaja nikapiga simu, shahidi Mungu wangu. Piga simu apokee, piga Insta apokee, Snapchat apokee, kawaida apokee, namba ya dukani apokee. Nikasema okay. Nikamtext, baby nilikuletea mzigo. Baada ya kama wiki tatu toka nimerudi chini, nimerudi nje, nikamcheki, baby nimekuletea mzigo, lakini nakuomba huu mzigo huku ulipia, naomba ulipie. Alichokinirudishia siwezi kuambia. Akaja akasema, oh baby, mimi sijui ni nini, sio kitu gani, bla bla, lakini akatengeneza wigo kama anataka kunirudishia product yangu, hawezi kuendelea nayo tena kwa sababu sikujua, kwa sababu zake anazijua yeye mwenyewe, atakuja kuelezea. Hii video namfanyia yeye kabisa na anatakiwa ajue. Haya, alivyokuja akarudisha hizo jana hiyo. Mimi nilivyokaa PA wangu akaniambia, baby, hatuwezi kukaa huku, watu wanahitaji vitu, wanahitaji lip gloss, lip gloss zimeisha, na huyu mtu uliosema unampa hakuziru, auzi, aposti, hajatangaza, hajafanyia chochote. Kwa hiyo cha kukifanya yeye, mwambie aturudishie tuziuze. Hivyo jana alizileta, maana nilimpa pesa 200. Jana alivyozileta hapa ninapoongea mimi na wewe nimebakizwa na lip gloss pisi 40 tu.
Kuna mteja.
Kabisa live alinipigia simu akasema nitaka kwa nyonyo. Nilikupigia simu wapi wewe? Nataka kuwa wakala wako mimi. Akasema rubbish.
Lip balm ni shilingi 20,000 kwa rejareja, ila kwa mawakala, kwa sababu nataka nitengeneze wigo mkubwa wa mawakala, na wauzie shilingi 15,000 tu kila wakala, ili wakala naye apate 5,000 5,000. Kwa hiyo hapo ukipurchase hata pisi 200 umekosa nini? Tena hapa nitumie labda message, andika T, I would like to be your wakala at nini, ili nilinkishe sasa hivi ni screenshot hapa, jambo liende, ni screenshot niende, labda mimi nitanunua nitapurchase za kiasi hiki hivyo na hivyo na kuwa wakala.
Waga sina hizi tabia za kujibujibu ovyo watu mitandaoni. Nataka nikuulize, Wewe huna kazi za kufanya? Wewe kazi za kufanya huna. Ukilala unamwaza mtoto wa Mwanaisha, ukilala unamwaza Niffer, ukilala unamuona Jennifer Lopez, ukilala unaiona Niffer Cosmetics, unaiota, unashtuka, mambo yanakushutua. Biashara huna wewe. Tiketi za ndege kukata hujui, kufuata vipodozi hujui. Umeanza biashara leo? Wewe huyo Jennifer Lopez, Jennifer Lopez unayemsema Jennifer Lopez, dada Mwampua, dada fulani, anakuwasha nini wewe? Anakuwasha nini wewe? Niwe si mkamilifu, niwe mkamilifu, niwe na changamoto, nisiwe na changamoto, inakuhusu nini wewe? Umenizaa mama yangu wewe, shangazi yangu, una undugu na baba yangu? Mwanamke zima hata aibu huna. Nimekukalia kimya mara nyingi sana. Nilikuomba msamaha makusudi, nilikutumia zile message za msamaha makusudi. Kila mtu alikuwa anakataa. Niliwaambia sikiliza, nafanya hivi ili jidhihirishe. Huyu ni mtu wa design gani? Huyu ni mtu wa aina gani? Unanielewa? Na Mungu, yani akili hii alionipa Mungu, Mungu ndo anajua. Nilikuomba na usipokuwa na haya uka screenshot ukapost, afu baadaye ukajidhihirisha tena wewe ni mtu wa aina gani, ndio ujue mimi sina shida. Naishi maisha yangu. Kukosea, changamoto, kuwa na utofauti na watu ni jambo la kawaida. Wangapi tumegombana na wazazi mara ngapi mpaka tunafika kwa watu wazima? Tumegombana na wazazi mara ngapi? Hata mimi ni binadamu, kuna sehemu nitateleza, kuna sehemu watanikosea. Mimi wapi uliwahi kuniona nimekuja mtandaoni? Yaani kuna mtu kanikosea, kachukua hivi, hajalipa vile, imekuwaje? Mimi ndo sina malalamiko, sina watu wa kuwalalamikia maisha yangu yote. Kwa nini nakaa kimya? Sizungumzi? Ndo maisha. Kila mtu ana changamoto zake, kila mtu ana vitu vyake. Eti unakuja kuambia watu, sijui ulikuwa unawaambia watu anakopa, hana stock, biashara ni stock. Haya, duka langu umeliona? Nafuata mzigo wangu, huna hata haya, umekaa. Yaani watu mnapigwa, ila ni dead stock. Wewe ndo mlinzi wa stock wetu, ndo unatulindiaga store wewe, Niffer Cosmetics. Hata haya huna. Mwanamke mzima una mtoto wa kike, waga hata unawaza huyo mtoto akija kuolewa familia yake itataka kufanya background ya mama yake. Wakija kufanya background ya mama yake, mama yake alikuwa na kazi ya kuandama watu mitandaoni. Unakuwa na heshima gani wewe? Huyo mtoto ataenda chuo, hao wenzake atakaoenda kusoma nao chuo watakuwa na heshima gani kwake? Watamtizama vipi?
Speak. Ah. Nitakuudhi Mungu wangu nikizungumza. Help me kuzungumza lugha unayoelewa wewe Mungu wangu. Kuomba wisdom sio kitu rahisi. Praying for wisdom comes. Praying for wisdom comes with challenge. I don't know if I have failed you, but God, I want you to show up. I want you to show up. I just want you to show up. I just want you to show up. That's all. I just want you to show up. You're the one who can. But if you want me to have everything that you have given me, God, I want you to show up and show these people who you are. Show them I'm your child. Every time I wake up to pray, some of them are on the graves trying to take their glory, but I only claim my glory from you, who brought me to this world. Now I want you to show up, God. I want you to show them. I just want you to show them. This is the only language I understand. I just want you to show up, God. I'm your daughter. Please don't leave me.
Kama ulivyoweza kusikiliza na kama ulivyoweza kuisikia clip ya mwisho, Niffer akilia, akitoa chozi, akibubujika chozi zito, akimlilia Mwenyezi Mungu wake kwa sababu walio wengi wanampiga vita licha ya I don't know kipi kikubwa ambacho yeye anaona kwamba anampiga vita, lakini Wa mitandaoni imechafuka, mitandao imechafukwa yote kwa sababu ya watu hao. Lakini pia yupo mwingine, I don't know ni Mbeya au vipi, sijajua, sijaweza kuingia deep zaidi kusema kweli na kuweza kufanikisha kuweza kufuatilia zaidi ni nani, lakini amekuwa naye akimpiga vita pia Niffer, kitu ambacho Niffer alikuwa anapigana na watu wawili katika hili bifu. Bifu ni zito tena zito sana kwa upande wao, na tena wamekomeshana kabisa na kila mtu ale saiti yake, licha ya Niffer aliweza kuweka mambo mengi sana hadharani, yakiwemo ya kwamba Anko T yeye alikuwa akimwomba Niffer ili mradi aweze kumpandisha kibiashara, lakini yote hayo wamekomeshana na kila mtu amechukua saiti yake. Watu wengi wamekuwa wakicomment na wengine wakicomment, baadhi wakisema kwamba inakuwaje watu ambao tunaowapenda wote wawili wanaenda kugombana, inakuwaje? So unaweza ukaona kila mtu amekuja na comment yake, lakini pia na wewe unaweza kutudondoshia comment yako. Nadhani ugomvi huu ni mzuri kwao ili hawa au ni basi tu ili mradi tu kiki imetengenezwa na watu wamefanya walioyafanya. Ulikuwa nami bin_Yusuf23, usahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana kusubscribe tutaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. See you until the next time.